Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Natamani nifahamu ili kutoka kwako. Machawa wana nafasi gani kwenye industry ya muziki au kwa msanii?
Haya madubwana yanayayusha. Haya madubwana yanayayusha sana. Unajua kuna kuwa umeona Haji Manara? Cheo chake ni nani?
Ni msemaji.
Yeah, that's it. Yaani msanii anaweza kuwa na msemaji wa management. Ila chawa ni mtu ambaye anakurupuka, yani yeye anaitwa Kampambe, jina jingine. Kumbuka majina zamani yale? Au jina jingine anaitwa Mkodombwe. Wale watu ambao wana shobo. Ni mwanaume lakini yuko tayari kukubebea mimba mwanaume mwenziwe. Ndio wale machawa.
Huyo Juma Lokole alisema anatamani kuwa Nandy kumbebea mimba Billnass.
Juma huyo? Jamani. Juma huyu Juma.
Juma huyo huyo Juma Lokole.
Jamani hili kweli ni Juma Lokole. Ni mtoto wa mtu, jina la mtu aliokoka, la mlokole, Lokole. Lenyewe limezama. Katamani kubeba mimba.
Alitamani. Aliposti kwenye page yake ya Instagram.
Kwa hiyo mimi nimwite nani, Juma Udada? Au nafaa kumuita nani? Kwa hiyo naanza kumuita Juma Udada au? Maana hapo sana nashindwa kuelewa hapo. Juma wa Juma Dede. Mtihani kabisa. Jina lake ni Juma. Ni siku ya Jumaa, Juma. Naona limekuwa sasa ni Juma. Yaani ni kama lichuma chuma. Kusema la ukweli, Juma Lokole. Sawa. Juma Lokole mara nyingine huwa ni fresh barza. Kuna muda anapatia, kuna muda unaona kama haya kashapasua anga. Sio mtu ambaye anatabirika kama mvua za Dar es Salaam. Ni wale watu ambao wakizungumza 50 chukua moja ukalifanyia utafiti. Na hilo unaweza ukaigundua silo. Sema hapo kwenye kubeba mimba kidogo ndo pamenitia mtihani. Mwanaume kubeba mimba sio kitu rahisi kwa sababu sehemu ya kuzalia huna. Lakini kama katamani ingekuwa Nandy, basi sawa Juma Udada tumekuelewa. Sasa tutafanyaje? Tumemwelewa.
Tuwazungumzie machawa wana nafasi gani sasa hivi kwenye industry ambayo tuko nayo sasa hivi, industry ya muziki?
Machawa bana, mimi naona serikali tu pia ingesaidia kupitia Wizara ya Sanaa. Kama watu wawe official, kama msanii anakuwa na msemaji wa management au na msemaji wa management. Usiwe na mtu ambaye anakurupuka, anaingia huku na huku afu analeta taharuki, umenielewa? Haeleweki, mambo yanakuwa hivi, mambo yanakuwa vile. Inakuwa hiyo sasa haikai poa katika maisha ambayo tunatakiwa tunao. In short, mziki wetu unahitaji kuwa serious. Na ukishakuwa serious tunahitaji watu ambao wawe serious ili kazi ziende. Tumepitwa, watu wako mbali. Mnatuletea watu sijui machawa, mtu hajaongea jambo yeye kashafunua mdomo. Kila mahali mtu yupo anaenda, mara kaongea hili, mara katoka hapa kaenda huku, mara kaenda huku, kaenda huku. Inakuwa ni ile tafrani, mnachanganya hata mashabiki hawaelewi huyu ni wa wapi, huyu ni wa wapi. Wanamuona msanii wao labda anampendelea ni mzembe kwa sababu na mtu mpumbavu. Hawana nafasi yoyote katika muziki, hawasaidii chochote. Wanatia nuksi tu. Kulikuwa kuna dua ya kusoma tu afe poti la bondeni, ingetokea mtu tu asome tu poti la bondeni wafe ile tu aondoke huko.
Wote hao.
Wote tulikuwa tunakalia nini? But to be honest, hebu imagine. Binadamu mwenyewe akiwa na huyo cha mwenyewe original ananyoa upara kwa sababu anaudhi. Sasa mimi leo je, mtu aanze kunizungumza mambo yangu mimi? Eti kasema Ali Marage, vile kasema hivi na hivi, kasema vile, sijui Alikiba vile, eti mwenyewe sijui na Diamond, eti sijui na Harmonize. Sasa wewe nakuhusu mimi mdomo si nao. Wewe unanisemea kama nani? Yani machawa. Yani hawa. Hawa nakwambia tulia. Kuna siku hawa Wewe tulia, watakuja kupigwa tu ule mpigo wa kuchuma mboga. Watakuja kufurahi roho zao. Kwa sababu ndo unaanzaga hivyo hivyo, ubaradhuli ndo huaga unaanzaga hivyo. Mwanaume unashindwa kujielewa kama mwanaume, unaanza kuingia kwenye mambo ya mwanaume mwenzio. Na kwa sababu tena unakaa mbele, wewe unampa mgongo, ngojea watu bolewe, watakuja kukubali show.
Kwa hiyo tusimtegemee AT kumuona na chawa hata siku moja.
Huwezi kumkuta mimi na chawa. Naweza nikawa na msemaji kwenye management au meneja akazungumza. Ila kumkuta na kampambe anakuja anaongea vitu, nikishafilisika anaondoka anaenda kwa msanii mwingine. Huwezi kumkuta na nitakaa na mtu ambaye ni ajira yake, ni mzuri kwenye kuongea. Mimi siwezi kukaa na mtu ananiambia mimi nimesoma eti elimu ya mkopo, mimi kazi gani? Yaani wewe umesoma tu kwa maneno.
Amesoma na madigrii yake vizuri tu.
Hivi unafahamu mtu ambaye ana elimu? Mtu mwenye elimu cha kwanza anakuwa na nini? Mtu mwenye elimu cha kwanza anakuwa na busara. Mtu kama hana busara, hata kama ana vyeti 700, hana elimu. Elimu tofauti na watu wanavyozungumza. Sijui umeelewa? Na mara nyingi watu ambao kama wale wanajifanya amesoma ndo waga wanakufa maskini, kwa sababu akili zao zimo kwenye makaratasi. Akiwaka moto anaanza kuehuka. Sisi tunatakiwa tuishi, tuwe na focus na akili, tuwe na upeo. Manake focus ni upeo, tuwe tuna upeo. Ng'ombe ana akili, huwezi kumpa mawe ya kala, anajua sio majani, ila hana upeo wa kutengeneza nguo kwa fundi kwa sababu yuko uchi. Wewe unafikiri mwanaume anaweza akatembea madude anamninginia hivi watoto wanaona? Hamna, kwa sababu ana upeo kwamba mimi ni binadamu natakuwa nijistiri. Ng'ombe hana hilo. Kama ngozi ng'ombe anayo, manyoya, kwani binadamu sisi hatuna manyoya? Na sisi tuna manyoya. Lakini sisi tuna upeo na akili. Wale wana akili za kula, kujua haya maji chapa nini, ila upeo hawana. Na ndio maana wanyama wanaishi kwa utashi. Sisi hatuishi kwa utashi, ila machawa ndo wanaishi kwa utashi. Wao na wanyama ni sawa sawa. Machawa wote la yaalamun, hawajielewi.
La.
Kwa hiyo mtu la yaalamun, hawajielewi. Kwa hiyo mtu asiwadanganye kwa sababu ya elimu. Kuwa na elimu kama huna busara, sijui mzee, ni sasa na mwanaume kuvaa pedi wakati hublidi.
Maneno yake hayo Mwijaku.
Kuwa na elimu wakati hauna busara ni sasa na mwanaume kuvaa pedi wakati hublidi. Lazima uwe na busara ndio iendane na elimu yako. Una digrii lakini kichwa kibovu. Ukifunuliwa hivi kama dafu lilotolewa nyama ndani. Huna maji, huna nyama. Inakusaidia nini? Sasa elimu inakusaidia. Unaweza sehemu, anaweza sometimes anaweza kukaa sehemu akazungumza vitu vikawa vina mantiki, lakini tu akishamweka kwenye engo yake, kwanza sema hili nalo si ni pumbavu tu, limeongea ujinga tu vile vile. Sijui umeelewa? Kwa hiyo watu kama wale wapo wengi. Ndio maana sometimes unaweza kumkuta mtu anakwambia kasoma, anaweza akazungumza vitu vya ndani ya serikali kama vile anaizungumzia sio taasisi. Alafu naomba kasoma ule. Sasa kasoma nini? Kusoma mbona watu wanasoma tu magazeti sana hapa? Kwa hiyo mimi nimsaidie. Huenda sijui, mimi ni shauri tu serikali. Huenda labda mfumo wetu wa elimu labda vijana wanakuwa na wehuka wehuka. Kwa sababu sisi tunasoma badala ya kusomea. Mtu anakuwa na masomo 9, kwa hiyo anashatoka kwa form 1, shafika form 2, form 3, form 4, tayari mdude ushabasti. Akaenda chuoni ndo anaenda kujivuruga. Akimaliza tena ndo anakuwa hana busara ya elimu, kiazi, kesha kazi. Anasubiri kufanywa orojo tu, watu wampeleke pwani. Lakini lazima hivi, Yesu hakusoma. Yesu hakusoma ila alikuwa na busara. Nitafutie mtu duniani mwenye elimu anaweza akazungumza mambo kama aliyozungumza, hata kama tutoe kwamba alikuwa nabii, lakini tafuta watu ambao walikuwa soma nabii wa zamani, walivyokuwa wakizungumza, wanazungumza kwa busara. Busara itokana na mtu tu mwenye mvi. Busara mtu yoyote akishafika umri wa kujielewa anazungumza busara. Sijui umeelewa? Kwa kuna matusi mengine tunatukanana kibusara. Mimi unaweza ukanitusi alafu mimi nikakujibu kibusara, lakini ukienda ukafikiria ukasema yule amenijibu kuliko nitusi nilompa, na likakuumiza ndani ya moyo wako. Na hayo ndio mapigo ambayo sisi tunapiga watu.
Sio ya kuchukua machawa.
Chawa kazi gani? Sijui umeelewa. Mtu amemiliki tu gari juzi, kelele mtandaoni, mke wangu kanunulia gari. Sio wake zetu anatununulia nyumba, hivi nyumba na gari pina thamani.
Okay, sawa. AT sasa hivi amerudi kia aina nyingine, amerudi na ngoma ambayo ameitoa. Mapokezi ya hii ngoma yetu mpya imefika wapi mpaka sasa hivi?
Mimi kwanza kwenye music kitu ambacho nilikuwa nakifanya na muda mrefu sana watu hawakuona kile ambacho nafanya. Wengine wanaamini mimi nimefulia, wengine wanaamini mimi sina jipya. Wao wanaamini kutokana na muziki wa sasa hivi, lakini hawajui nini nilikuwa nakiandaa, hawajui nini nimekisoma kupitia home music. Sijui umeelewa? Mimi kwenye muziki ndani ya nchi hii sishindani na mtu yoyote. Sio kwamba nawashinda, hapana. Huenda wamo wasanii wazuri kuliko mimi, lakini mimi sifanyi ushindani, mimi nafanya biashara. Mimi siridhishi watu kwamba lazima kila mtu afurahi. Mimi biashara yangu iende nisipate hasara. Na vipi nisipate hasara? Nahitaji kupeleka product iliyokamilika. Sitaki watu kukosoa kazi zangu. Kwa mimi nilitumia hela wakati nafanya vizuri kwenye game, nilikuwa nikipata hela naeka. Miaka 8 nimetumia hela yote kwa kuwasomesha watu ili nifanye nao kazi. Ni kitu kigumu sana hawezi kufanya. Mimi ni mtu ambaye huwaga nawaza, amna kitu mimi kiliniuma kama Diamond kununua ile Rolls Royce. Iliniuma sana mimi, huwezi amini. Kwa sababu gani? Niulize.
Kwa sababu gani?
Ile pesa Diamond ingewekeza kwenye kufanya outside promotion ingekuwa kubwa sana. Ile hela bilioni 1 alikuwa na uwezo kuchukua nyimbo yake kumpa hela Rihanna afu akachukua akamposti na kumzungumzia hata kidogo. Ila kubwa sana bilioni. Ile hela ilikuwa inamtosheleza kukaa kwenye level ambazo kina Wizi wapo. Ni hela kubwa. Mziki sasa hivi ni promotion, sio tu kama kuwe na bahati. Ile nyimbo ya Wizkid mnayoiona Essence, mpaka Rihanna kufanya vile, Rihanna alilipwa, hakupewa kwa sababu ya ushabiki. Rihanna alikubali kuwa samurai kwa sababu aliingiziwa hela. Diamond ana uwezo wa kifedha wa kupostiwa na Cristiano Ronaldo kwa hela akimpa. Unatengeneza watu wa kufollow, wa kufuatilia, unatengeneza promotion kubwa. Hamna mtu Tanzania hii asomjua Nasibu. Afrika Mashariki hii asomjua. Hatakiwi tena sasa hivi kuwekeza sana ndani ya hii nchi, anatakiwa awekeze promotion zake za nje. Na anajua watu wa marketing wake ni wazuri. Lakini mimi kwa ushauri tu waekeze sasa hivi kufanya promotion za nje. Diamond sasa hivi aekeze katika kazi zake, asiwekeze tena kwenye jina, enough, inatosha, jina lake liko sawa. Haya ninayozungumza mimi ndio upendo wa kazi kama tunazofanya sisi wasanii kitanzania. Tusiishi kwa kuoneana chuki, ila tupeane njia za sisi kufanikiwa. Akifanikiwa hata Alikiba ni furaha kwa Watanzania wote, sio tu kwa sababu sisi tunafanya naye kazi tutakosa kula. Riski ya mtu ipo mkononi kwa mtu pia. Kuiti kwake kunaweza kukupa nawe pia riski uweze kwenda. Hiyo ni kitu ambacho watu mara nyingi wanajisahau. Na ukimwombea mwenzio kheri, Mungu anakupa wewe kwanza. Si umeelewa? Kwa ile hela ilikuwa promotion kubwa sana. Mimi ngoma yangu haikufika popote. Ilienda kawaida, lakini mtaani watu wanayo kwenye platform, media platform hizi nini, haikwenda kufanya vizuri. Kwa sababu gani? Jina la AT halipo kama zamani. Halipo kwenye mfumo wa kibiashara vile ambavyo inavyotakiwa, lakini msanii ambaye watu wanamuelewa uwezo wake na watu wanakubali anachokifanya. Kinachotakiwa kwamba AT akae chini afanye kazi na watu, lakini inabidi awe na financial power, awe na nguvu za kifedha ili aweze kufanya promotion katika nyimbo zinazofuata.
Okay. Kwa
Mimi sio msanii ambaye naamini eti kwamba fanya mziki kama wa Jay Melody. Mimi siamini kwenye hilo kwamba nifanye mziki kama Jay Melody alafu ndo nitatoboa. Kwa sababu mziki wa Jay Melody mimi nishafanya mwaka 2007. Kwa hiyo kurejea kitu ambacho nishafanya, labda nikirejea kwa mfumo mwingine. Lakini mimi siamini kwamba eti wabongo wanapenda hichi, wabongo wanapenda hichi. Wangelikuwa wabongo wanapenda kile ambacho kinasikika, wasingeliweza kupenda nyimbo za kina Davido na lugha yenyewe hawajui. Wanapenda kile ambacho wanakisikia kila siku kinasikika. Kinapata airtime na promotion ndio inamshawishi mtu kufanya vitu vikubwa. Huwezi mimi leo kuja unaleta nyimbo afu unaambia tumekuzoea kwenye mduara, ebo mpumbavu ni. Wewe unanipangia mimi kazi ya kufanya.
Haya sio mambo kama ya ndoa eti kwamba mkeo bado amekuzoea kwenye magoli matatu, mbona saizi mawili? Hii ni biashara ambayo inabadilika kila siku. I have to change. Lazima niangalie ulimwengu unakwendaje. Lakini kikubwa niangalie, je, dunia inataka nini? Dunia sasa hivi inataka quality. Haitaki quantity, inataka quality. Moja ya vigezo ambao sisi hatutoboi muziki wetu hauna quality. Yaani hii hainaga chuki wala majungu wala nini. Ni ukweli, haina quality. Ukipiga ngoma ya kibongo na ngoma ya Nigeria ni vitu viwili tofauti. Watu hawajawekeza kwenye production, wamewekeza kwenye majina. So pale tunapopeana elimu kama hizi, watu wazichukue kuwa ni changamoto. We have to change, tuende sehemu nyingine. Tuna content nzuri za kuimbia, ila tuna production mbaya za kupeleka content zetu kuzigeuza kuwa product. Lazima tuwe na product zilizonyoka. Ndio maana sasa unakuta mimi nimewekeza hela kwa ajili ya kumpeleka producer asome. Producer wangu anafanya kazi zangu sasa hivi Mitegi. Kuna mtu aliniambia tufanye ngoma miongoni mwa producer mmoja ambaye anamrekodia Zuchu. Mimi nikamwambia mimi siwezi fanya hivyo. Siwezi. Mimi nimebadilika sana. You guys hamusikii sound katika masikio yenu. Ila mnajua kwamba sisi tuna tatizo fulani, tunashindwa namna kulihandle hilo tatizo. So mimi nishajua tatizo letu nini. Kwa hiyo mimi nichoona ni kumchukua mtu aende akasome. Sio ndugu yangu. Siogopi kumpa elimu kwa sababu pesa yangu, lakini nitafanya naye kazi. Ikitokea watu wengine wamemchukua, hayo ni maamuzi yake yeye mwenyewe. Lakini mimi nilichoamua kufanya, kumfanya kwamba na yeye apate knowledge kwa ile talent yake alionayo. Sijui umeelewa? Ndio maana sisi waga tunafeli. Mimi nitakuwa na producer ambaye nimemsomesha kwa hela yangu. Atafanya kitu kizuri, watu watasikia, basi watu watamtaka wawe wa kwao, ila watashindwa kumpa hela afanye kazi, wafanyiwe kazi zao, ila watataka awe mtumwa wao awatumikie. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo inaua watu badala kuwajenga. Na ndio maana unaona kama chawa anaweza akamwataki kama Diamond ili tu afe. Sasa akishaondoka wewe unafaika na nini? Unanufaika nini? Kwa nini usimsaidie kama ana makosa akajiboresha? Kwa hiyo watu wasubirie. Mimi nafikiri ngoma ambayo nitaachia sasa hivi inaitwa Tela. Itakuwa tofauti kwenye uimbaji hadi production. Yaani nikizungumza production nazungumza production. Nikikwambia uchukue nyumba Wizkid yoyote unajua wewe uiweke kwenye swala production na quality, kama utaziona zina tofauti, njoo nipige mikwaju. Sio wewe tu, hata wanaoangalia hii interview yani niekeni uwanja wa Taifa ndio utakuwa inapendeza zaidi kwa Mkapa pale. Ingieni watu wote 60,000. Tieni bakora kwenye mgongo wangu kila mtu aondoke. Bakora 60,000.
Watu tuko tayari.
Nasema nitieni bakora. Sizungumzi kujifurahisha. Nazungumza kwamba nimewekeza. Mimi nimetumia hela mpaka nikawa akaunti yangu na 00, hamna 100. Kwa sababu gani? Natafuta kitu. Sasa ngojea tuone kile ambacho kitafata na utofauti. Na mimi sitaki tena biashara ya kulazimishana mfalme usijua mduara. Yaani kwanza nitabadilisha jina kujiita eti mfalme hata Instagram. Nitatafuta jina, nikipata jina la bei nitajiita bei hata kwenye mziki kwamba nimebadilika kutoka AT, kwa sababu hii AT kama watu shawaathiri kwenye saikolojia yao. Mwimba mduara, mwimba mduara. Hebu tuje tutoe hii afu nitumie jina la bei. Bei si mfalme vile vile kwa Kituruki, basi nitatumia bei.
Sasa hivi AT atatumia bei bwana. Hii ni Mpaka Home na leo tumekuja kuzungumza na brother wetu, kaka yetu mkubwa, mfalme wa mduara, au unaweza kumuita Bei, ambao sasa hivi ndo anaanza kuitumia.
Ali Bei.
Albei.
Utaniita tu Ali Bei. Sababu mimi si asili yangu bwana ya ufalme, vijukuu sio Said bin Said.
Okay.
Toka enzi hizo, sio hatutoka kwa machifu.
Toka enzi hizo. Bwana, tumekuja kumtembelea leo na huku ni Mbagala, wanapaita Mbagala kwa Mbaraka. Ndio tulipokuja leo kupiga story na kaka yetu Kijichi.
Huko Kijichi. Kijichi huko.
Kunaitwa Kijichi kumbe. Ila tu tunapanda magari ya Mbagala.
Huku kunaitwa Kijichi.
Okay.
Ukitaka unapanda gari ya Mbagala Kuu, una vituo unashuka, unakuja zako mpaka Kijichi hapa. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Joketi anakaa hapo mbele, hakai mbali na hapa.
Sio mbali.
Sio mbali na hapa. Na anakaa Kijichi vile vile na bado still ni mgeni nani anapokaa.
Okay.
Maneno hii kata ya mgeni nani. Kwa hiyo huko ndo tunakoishi. Ukienda mbele mbele utaona watu walipoporomosha majumba yao nini karibu na bahari. Huku ndiko tunakoishi. Lakini naona watu wa kawaida wanaishi.
Mastaa watupo. Okay.
Na sio Mbagala, watu wakisikia jina la Mbagala huwaga kwa sababu tu ile content ya wimbo wa Diamond nyumba
Nyumba mbele jaraja.
ile ni content tu, ingawa zipo nyumba za Uswahilini, ndio maisha ambayo Mungu amewajalia watu kuwa na uwezo wa hivyo. Lakini to be honest, watu wa Mbagala Ni watu ambao wazuri, wanaishi vizuri, watu wa Kijichi wanaishi vizuri, watu wa Temeke wanaishi vizuri, tuko ndani ya Temeke, hatuna tatizo na mtu. Yeah.
Bana, watu wa Temeke wako vizuri. AT anaishi na Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo. Yaani
Sio ninaishi, tunaishi karibu.
karibu.
Sio kasema naishi hapo nikajua kanitafutia matatizo.
Okay, anaishi karibu na Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo. Dada yetu kwa upande mwingine pia ni Miss Tanzania. Bwana, tulikuwa tunapiga story na kama ulivyomsikia kuna mengi ameyazungumza kuhusiana na industry ya muziki inavyoendea ilivyo sasa hivi. So lazima la machawa kuibamba sana industry ya muziki. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zetu zote. Bro, natamani useme unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii ili mtazamaji anayekutazama sasa hivi ajue akikuhitaji na kupatia wapi.
Mimi napatikana mitandao yote kama AT Mfalme, Instagram AT Mfalme, popote pale ni AT Mfalme. Kwa hiyo niko kwenye process za kuona watu wangu kama watanikubalia kuwa ni aidha ni Ali Bey au nijite tu Bey, iwe tu Bey kama Bey ili nitumie hilo. Umeelewa? Kwa hiyo ikibidi ikikubalika, ikibidi nafasi ipo kutumia kwenye mitandao, so tutakuja kubadilisha kwa ajili ya kutumia hiyo. Ikishindikana tutabaki na hii lili AT na itabaki kwa AT Mfalme. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni AT Mfalme. Lakini na kitu kidogo hapa, umesikia hii? Umesikia? Hivi unanipenda mi kweli? Imeisha hiyo.
Imeisha, tumeonyesha kidogo jamani. Tulikuwa tunazungumza. Asante kwa muda wako.
Asante sana, shukuru.